Simba imepoteza NBC ambayo ndio ilikuwa ni malengo makubwa ya klabu. Kwanza kabisa Benchika anapokuja alipewa malengo ya kupambana na klabu bingwa, kuhakikisha kwamba anaivusha kwenda nusu finali. Malengo yamefeli. Akapewa Benchika kwenda kulichukua kombe la ambalo ni Azam Federation ambao ndio CRB. Simba tumekwenda kufeli. Akapewa NBC kuichukua. Simba tumekwenda kufeli kwa sababu mpaka sasa hivi matumaini ya kwenda kuchukua ubingwa hatuna. Hata hiyo nafasi ya pili, labda Yesu arudi leo, hatuna uhakika kwenda kuchukua nafasi ya pili.
Hivi ukitazama kwa upande wa klabu ya Simba, tukiona misimu 6 makocha 9, ili swala la kubadilisha makocha mara kwa mara, nyie mnalichukuliaje?
Of course hii ni tabia ya vilabu vyote, iwe Yanga, Simba. Pale timu inapofanya vibaya huwa wanakwenda kumtoa kafara kocha bila kuangalia shida iko wapi. Mfano mzuri ni kwenye klabu yangu. Wameshafanya rotation ya makocha zaidi ya 9 of course. Lakini mwaka jana kabla ya kuja Robertinho kuna mtu alikuwa anaitwa Zolan. Ya, alipotoka Mgunda akapewa timu. Mgunda akapambana na Simba. Kombe la shirikisho aliipeleka makundi. Baada ule muda ilikuwa ni muda sahihi Mgunda abaki na timu, tuiangalie Simba Mgunda anaifikisha wapi. Lakini wakaona kwamba Mgunda hana thamani, wakamtoa wakamleta Robertinho. Baada ya Robertinho tumekula goli 5 tarehe 5 mwezi wa 11 pale. Robertinho akamtoa kafara. Hawajajua sababu ni nini. Muda ule mimi nilikuwa napaza sauti, uongozi ndio shida. Lakini wakamtoa Robertinho kwa sababu Robertinho naye aliingia kwenye mfumo wa uongozi. Aliingia kwenye mfumo wa uongozi kwa nini? Chama ni mchezaji mkubwa ambaye ameimeza Simba. Mechi ya Simba wanacheza Simba na Mbeya City. Simba na struggle ile mechi. Lakini kumbuka mtu ambaye alitoa assist ni Chama. Chama katika ile mechi alikuwa hajamka vizuri. Robertinho akasema leo Chama hayuko vizuri, namtoa nje. Baada ya kumtoa nje, mashabiki wakaanikiza maneno machafu kwa kocha nini na nini. Kutoka pale management ya Simba wakakaa na kocha. Bwana wewe umekuja kufanya kazi. Fanya vile mashabiki wanavyotaka. Ile ndo kila kitu, ile ndo nembo ya mashabiki wa Simba. Chama wanampenda sana. Yaani wewe yule afanye vibaya, asifanye vibaya, muache. Robertinho ikabidi akaingia kwenye mfumo wa uongozi. Tunakwenda kucheza na Wydad, mtu ambaye alicheza vibaya sana ile mechi mpaka kuchangia sisi kutolewa, alikuwa ni Chama. Alikuwa amecheza chini ya kiwango, lakini Robertinho alishindwa kumtoa kwa sababu akakumbuka ile miluzi ya Mbeya City na Simba. Ah, siwezi kumtoa, nitaleta shida. Kwa hiyo ina maana kocha yoyote anokuja lazima aingie kwenye mfumo wa Chama. Hii ni shida. Kwa hiyo mimi naomba uongozi wa Simba, bado muda ni mzuri, Chama wamtoe tu.
Mmechoka sasa.
Mimi binafsi naiongelea, naomba Chama wampe nafasi aondoke msimu huu ili wachezaji wengine waweze kupata nafasi wacheze. Chama amebeba mfumo mzima wa Simba ambao hauruhusu wachezaji wengine kucheza. Angalia mfano jana, kila mtu jana alikuwa amelia, kwa nini Edwin Balua anakaa nje? Kwa nini Chasambi anakaa nje? Duchu sasa hivi maskini ya Mungu. Unamsikia Duchu?
Amepotea.
Kapotea kwa sababu hafanyiwi kocha hafanyi rotation. Kwa hiyo mimi nalia na uongozi wangu, bado muda tunao. Tutengeneze project ambayo inaweza kuitoa Simba hapa tulipo na kwenda mbele.
Shukrani sana.
Asante sana sister.
Msako wa bingwa 2024. Wakilisha kitaa.